Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tunaweza kusema habari ya mjini ni tozo ambazo zimetangazwa kuhusiana na wale wote ambao wanamiliki visima. Hii tunaambiwa kisheria imekuwepo kwa miaka nenda miaka rudi, lakini wengi ambao wamekuwa na hivi visima hawakuwa na hizo habari zaidi ya kujua tu vibali wakati ambapo wanataka kuchimba na gharama za uchimbaji wenyewe wa hivyo visima. Naye kualika katika Mizani ya Wiki juma hili naitwa Nurdin Selemani, na kuangazia hilo tumemwalika Dr. George Lugomela. Yeye ni kaimu mkurugenzi wa rasilimali za maji kutoka Wizara ya Maji. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye Julius Mruta, yeye ni mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya uchumi na pia masuala ya kijamii. Karibu sana Mruta.
Asante sana.
Kwema. Mambo unasemaje?
Kwema kabisa. Mungu anasaidia.
Tuanze kwako Dokta. Watu ni kama wamevurugikiwa hivi, hawaelewi nini ni nini, lakini tunaambiwa kwamba hii sheria ipo. Ni sheria ya mwaka gani na kwa nini ni kama kulikuwa kuna ombwe hivi la utekelezaji wa sheria yenyewe?
Sheria hii tunaita sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009. Lakini kanuni hizi ambazo zinatumika zilitayarishwa mwaka 2013 na zikatumwa kwa bodi za maji za mabonde yote nchini. Tunayo mabonde 9. Sasa bodi za maji za mabonde zikatangaza vile viwango vya ada ambavyo vinatakiwa kutumika kuanzia mwaka 2013. Kwa hiyo ni kama miaka mitano hivi tangu zile ada zimetangazwa.
Na kwa nini watu walikuwa hawaelewi hii sheria yenyewe?
Ni kutokuelewa tu, lakini sheria ipo na kanuni ipo na baadhi ya maeneo wanalipa. Sio kwamba wote hawalipi. Wengine wanalipa, wamekuwa wakilipa hizo ada, ila baadhi ya watumiaji hasa wengi wa majumbani ndio ambao wamekuwa hawajaanza kulipa hizo ada.
Hapo hapo ni visima vya namna gani tunavyovizungumzia, labda kwa urefu wake na nini, na yule ambaye anatakiwa kulipa vigezo gani vinazingatiwa?
Labda nitoe maelezo kwamba kwa upande wa visima, kisima chochote ambacho ni chini ya mita 15 hakitakiwi kulipia matumizi ya maji au ada ya uchimbaji. Kama kisima chako hakizidi mita 15, hulipi ada ya uchimbaji, na kama matumizi yako ni ya kawaida, kwa maana ya kwamba unaenda kuchota maji pale kwa kutumia njia za kawaida, sio kwa kufunga pampu, basi hulipi ada ya matumizi ya maji. Vivyo hivyo kwa maji juu ya ardhi. Maji juu ya ardhi pia, mtu anayeenda kuchota maji kwenye visima vya asili au kwenye mito au kwenye chanzo chochote cha maji kwa kutumia njia za kawaida, ndoo au anaweka kwenye mapipa, anasomba, analeta nyumbani, anatumia, hatakiwi kulipa ada ya matumizi ya maji. Na sheria imetamka, ile sheria mama yenyewe imetamka hivyo, kwa sababu pia tunaelewa kwamba maji ni hitaji la kimsingi la mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuishi bila maji. Kwa hiyo sasa pale matumizi yanapokuwa yamezidi kiwango, ndipo ada ya matumizi ya maji imewekwa. Unapochepusha sasa maji, mfano kutoka kwenye mto au chanzo chochote kwa kutumia pump au ukajenga muundombinu unaochepusha maji na kuyapeleka kuyatumia, au kama ni kisima kinazidi mita 15, mita 30, 50, 100 na kuendelea, vile visima virefu, na sasa vile ndio unahitajika kulipa ada ya matumizi ya maji.
Kwa hiyo mimi nikiwa na kisima ambacho kipo labda mita 13 nikaweka pampu yangu pale, siingii katika huo mkumbo kwa sababu nitakuwa navuta maji mengi zaidi.
Ukiweka pampu utatakiwa kulipa ada ya matumizi ya maji.
Sio tozo hiyo ya visima, ndo hiyo.
Ndio hiyo tozo yenyewe, ndio hiyo ada. Lakini usipoweka muundombinu wa kunyonya yale maji kama pampu, basi hutahitajika. Kama kiko chini ya mita 15 kuja juu, hutahitajika kulipa ada ya matumizi ya maji.
Hili zingatia nini?
Hii ilizingatia kwamba unapoweka pampu maana yake unachukua maji mengi. Kuna pampu zingine zinanyonya mpaka lita 200 kwa saa. Sasa hayo ni maji mengi sana. Ni maji mengi sana. Sio sawa na mtu anaenda anachota pale na ndoo au kwa njia za kawaida.
Kwa sasa unapotumia, ina maana kuweka pampu inaonyesha wingi wa maji unayoyatumia. Sasa kwa sababu unatumia maji mengi, inawezekana labda unatumia kibiashara, sio matumizi ya kawaida. Basi ndio maana sheria ikahitaji kwamba au kanuni zikahitaji kwamba ada ya matumizi ya maji ilipwe.
Kwa hiyo hata nikiwa na kisima ambacho chini ya mita 15 nikawa nafanya biashara, bado hiyo tozo hainihusu kama situmii pampu.
Kama hutumii pampu haitakuhusu. Sheria ilivyosema chini ya mita 15, kama mnaenda mnadumukiza tu ndoo pale mnachota au njia zingine za kawaida, hautalipa ada ya matumizi ya maji. Lakini wengi wanaouza maji kwa sababu anahitaji achukue maji mengi, lazima ataweka pampu.
Mruta, tumemsikia dokta ametusaidia kutuonyesha sheria yenyewe. Sheria ya mwaka 2009, kanuni zake zikaja miaka minne baadaye mwaka 2013, ndio hizi ambazo sasa watu ni kama tunakurupuka katika usingizi miaka mitano baadaye. Nyie mmekuwa ndio wafuatiliaji wa haya mambo. Kwa nini na nyie mmekuwa kimya kwa muda wote?
Tulikuwa kimya kwa sababu kubwa moja. Tuligundua kwamba serikali ilitambua wajibu wake, kwa hiyo ikawa inaona haya kuitekeleza hiyo sheria. Kwa sababu watu wengi wanachimba visima si kwa sababu wanavipenda visima, kwa sababu kwa kiwango kikubwa wenye dhamana ya kuwapa watu huduma ya maji wameshindwa kuwapa huduma ya maji kwa kiwango kinachohitajika na kwa uhakika. Kwa ndio maana unaona hii sheria kwa mtazamo wangu kidogo na kanuni zake utekelezaji wake ulikuwa unasuasua, kwa sababu kulikuwa kuna aibu kwamba nachimba kisima kwa gharama zangu na kwa kutumia kila kitu changu, kwa sababu wajibu wa awali wa wewe kunipa huduma ya maji kupitia mabomba umeshindwa. Kwa hiyo nikatafuta namna nyingine ya kuweza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo ndio maana kidogo ikawa inalegalega. Lakini sasa baadhi ya vitu ambavyo dokta amevitaja hapa kidogo vinaleta ukakasi mkubwa. Kwa mfano, kwa maeneo mengi kisima cha mita 15 hupati maji, kwa sababu level ya maji kidogo imeenda chini sana. Kwa automatically lazima utachimba zaidi ya kisima cha mita 15. Na ukishafanya hivyo utaingia sasa kwenye mkumbo huu wa kulipa tozo. Na kwa zaidi ya mita 15 maana yake lazima utatumia pampu. Sehemu kubwa sana ya makazi mapya, miji mipya ambayo imejengeka, visima vimechimbwa kwa matumizi ya familia. Mtu achimba kisima kwa ajili ya matumizi yake ya familia. Ni sehemu ndogo sana tu anatumia kwa ajili ya uuzaji. Hiyo ndio reality kwa namna. Kwa hiyo unaposema kwamba zaidi ya mita 15 bado sheria imeweka ufinyu kidogo, kwa sababu wajibu wa msingi wa kupata huduma ya maji wenye mamlaka walishindwa, ndio maana watu watafuta alternative. Kwa bado kuna namna ya kuangalia hii sheria kuilegeza. Sasa mwanzoni ilikuwa tunazungumza kwamba sheria hii itapotekelezwa inakuwa na madhara gani kwa watumiaji wa maji. Kwa sababu sheria hii ikianza kutekelezwa, hata kwa wale ambao walikuwa wanapata huduma ya maji ya kuuziwa kupitia kwa wenye visima, gharama nayo pia itaongezeka. Kwa wakati sheria hii wanataka itekelezwe na kuisimamia, tuangalie na hayo madhara ambayo yatawakumba watumiaji wengi wa maji. Kwa sababu watu wamechimba visima baada ya huduma ya maji ambayo ya bomba kuwa haitoshi na sehemu zingine haipo kabisa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kawaida unavyoenda.
Okay. Dokta, Mruta anaonyesha hofu yake ambayo ipo na anasema kwamba athari ambayo ya moja kwa moja, kwa sababu tunafahamu maeneo mengi bado hayajapata huduma ya maji katika kiwango sawa sawa. Kwa hiyo katika kujikusuru, binadamu wa kawaida anatafuta plan B ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata hayo maji. Kwa hili ambalo linakuja, hatuoni kwamba hiyo hofu ya Mruta ya kumuumiza huyu mwananchi wa kawaida itakuwa kwa kiwango kikubwa?
Sheria haina lengo la kumuumiza mwananchi. Sheria ina lengo la kusaidia maendeleo endelevu ya rasilimali za maji ambayo pia ni kwa manufaa ya mwananchi. Labda nikwambie kwamba kabla ya sheria mpya hii ya mwaka 2009 tulikuwa na sheria ya matumizi ya rasilimali za maji na udhibiti ya mwaka 74. Na huko nyuma pia tozo zilikuwepo, lakini tozo za huko nyuma hazikulenga zaidi kwenye maji chini ya ardhi. Zililenga kwenye maji juu ya ardhi, yale ambayo tunayaona. Unajua maji chini ya ardhi hatuyaoni. Kwa hiyo hatujui yanaathirika vipi, au yanapungua kivipi. Maji juu ya ardhi ikitokea ukame kidogo tu tunaona kwamba yamepungua, lakini kule chini pia huwa yanapungua na yanaathirika, ila hatulioni kwa sababu hatuyaoni moja kwa moja. Sasa sheria lengo lake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usimamizi endelevu wa rasilimali za maji hapa nchini. Sasa kulipia ada ya maji chini ya ardhi ni katika kuwezesha usimamizi endelevu wa rasilimali za maji kwa ujumla, ikiwemo maji chini ya ardhi.
Kuna maeneo ambayo visima vimejengwa kwa msaada. Yaani mtu anafika anakuta kijiji hiki hali ni mbaya kweli kweli, anaamua anajenga pale kwa ajili ya msaada ili watu wasaidike kulingana na hali halisi. Hizi nazo mmeziangalia kwa jicho lipi visima vya namna hii?
Visima vyote kama kinaendeshwa na ina maana kule vijijini kuna vitu wanaita kamati za maji, na wakichimba visima vile, yale maji hawagawi bure. Utakuta wanauza ndoo shilingi 10, shilingi 50, ziko bei tofauti tofauti, shilingi 100. Sasa sisi tunachoomba kwa kama ada ya matumizi ya maji ni shilingi 100,000 tu kwa mwaka. Hiyo ndio bei ya chini kabisa, na kwa miradi ya maji vijijini ndio kiwango chake, shilingi 100,000 kwa mwaka, ambao ukisema kwa mwezi ni kama 10,000. Sasa utakuta hiyo inawezekana hata ile gharama ya umeme au kama wanatumia diesel ni kubwa kuliko hiyo ada ya matumizi ya maji.
Umesema lengo ni kulinda zaidi rasilimali.
Ndio.
Lakini watu wanauelewa namna hiyo kwamba sheria inakuja tu kwa ajili ya kulinda rasilimali ambayo mwenzangu na mimi mwingine hata ajui, anakuambia kwamba huko chini unajua nini, nikifika tu nikitoboa mwamba mimi napata maji.
Hili ni swala la uelewa. Tunasema kwamba mfano hapa Tanzania tunasema tuna maji juu ya ardhi mita za ujazo kilomita za ujazo 92.27, na maji chini ya ardhi ni kilomita za ujazo 30, lakini hapo huwa kuna overlap kidogo. Sasa haya maji kawaida hayaongezeki, lakini wanadamu tunaongezeka na shughuli za kiuchumi zinaongezeka. Kuna kipimo ambacho kinatumika kimataifa ambacho kinaangalia zaidi wingi wa watu, lakini pia shughuli za kiuchumi. Sasa mfano tulipopata uhuru tulikuwa watu milioni 8. Mwaka 62 kwa kumbukumbu zilizopo, taarifa zilizopo ni kwamba tulikuwa milioni 12 kwa Tanzania. Na wakati huo kila Mtanzania alikuwa anaweza kupata mita za ujazo kwa mwaka 1800 mita za ujazo, kwamba ni maji ambayo yako kila Mtanzania anaweza akayapata. Sasa hivi tuko milioni 50, sawa na kitu. Mwaka huu 2018 kila Mtanzania anaweza akapata mita za ujazo 1800. Sawa. Sasa imeshuka kutoka 7600 na kitu mpaka 1800. Na tunaambiwa kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi ambao kwa eneo hili la kusini mwa Afrika, kusini ya jangwa la Sahara, athari yake itakuwa ni ukame zaidi na upungufu wa maji. Sasa maana yake ni kwamba tunatakiwa sasa kuboresha au kuwa na weledi zaidi katika usimamizi wa rasilimali za maji. Huko mwaka 60 unaweza ukakuta mito ilikuwa inatiririka mwaka mzima. Mito ilikuwa inatiririka mwaka mzima, maji yalikuwa mengi. Kwa hiyo lakini sasa hivi utaona kwamba mito mingi imekauka au inatiririka wakati wa masika. Mvua zikikata tu baada ya muda mfupi mito imekauka. Vivyo hivyo na ili rasilimali ya maji chini ya ardhi nayo inazidi kupungua. Miaka ya nyuma sehemu nyingi sana Tanzania ulikuwa ukichimba mita 5, mita 6, wala sio hiyo 15 tunayoongelea, unapata maji hata hapa Dar es Salaam. Lakini leo chini ya mita 100 ni maeneo machache sana utapata maji, kuanzia 60, 70, 100 mpaka 100 na zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba maji yanazidi kushuka. Sasa tusipochukua hatua za kuhakikisha kwamba rasilimali za maji zinaendelea kuwepo na zinatumika kwa ufasaha au kwa ufanisi na tunatambua kwamba matumizi ni kiasi gani, Na je, kile kinachoingia chini ya ardhi, kwa sababu haya maji yote tunasema yanatokana na mvua. Kwa sehemu kubwa maji yote yaliyoko chini ya ardhi na juu ya ardhi yanatokana na mvua. Mvua isiponyesha kwa miaka kadhaa, utaona kila mahali kumekauka. Sasa kiwango ambacho kinaingia chini ya ardhi kwa mwaka ni kiasi gani? Tunaita recharge. Na kiwango kinachochukuliwa ni kiasi gani? Sisi tunataka kwanza hawa watu, zaidi tu ya hiyo ya kusema walipie ada, kwanza wasajiliwe, wajulikane kwamba ni nani, yuko wapi na anachukua maji kiasi gani. La sivyo, usipojua hata maji yanayochukuliwa ni ngumu sana kuweka mipango ya kusimamia hiyo rasilimali. Tukishajua anachukua maji kiasi gani, je, tuangalie maji yanayoweza kuingia ardhini kwa mwaka katika mfano eneo la Dar es Salaam ni kiasi gani? Katika miamba ya maji iliyoko chini ya ardhi hapa Dar es Salaam ni kiasi gani? Sasa je, tunayochukua ni mengi kuliko yanayoingia? Kama ni mengi, basi tufikirie njia nyingine za kuongeza namna maji yanavyoweza kuingia ardhini na kutunza. Kwa sababu pia kule chini kuna miamba ambayo inatunza maji, kama unavyojenga bwawa juu ya ardhi, na yenyewe inaweza kukusaidia kutunza maji ambayo utayatumia huko baadaye.
Dkt. Tarudi kwako ili sasa utuambie ni kwacho ukiwa tafakari kwamba mtatumia mbinu gani ili kuweza kuwatambua hao wote wenye hivyo visima na pia viwango vyao ambavyo wanatumia vya maji kwa labda kwa mwaka na mambo kama hayo. Julius, umemsikia Dr.
Nimesikia daktari.
Lugomela namna ambavyo anaeleza dhamira ya serikali katika kuhakikisha kwamba hii rasilimali inalindwa na hatimaye tusifikie hatua ya kuikosa kabisa. Inaridhisha kwa hatua ambazo wanazichukua?
Zinaainishwa kisheria, lakini kimipango sijaona hatua ambazo zitatumika kulinda hiyo rasilimali isipungue, kwa sababu ukiangalia kwa jicho moja sheria kama ina lengo tu la kukusanya mapato yanatokana na visima hivyo, lakini haijaainisha labda kuwa kuna mpango mikakati gani ambayo itatumika kuhakikisha kwamba huu usimamizi unafanyika. Kwa sababu kama ni issue ya usimamizi, mwisho wa siku kama maji yakipungua, kuna alternative gani zaidi ya hiyo ya mvua sasa ambayo itatumika kuweza kuinua hicho kina cha maji cha ardhini ambacho kinapungua. Kwa sheria utaona labda tu dokta ni mwitikio wa kukusanya mapato ambao umeikumba serikali nzima. Kutokana sasa nyinyi mnataka mjielekeze kwenye visima, lakini sidhani. Mimi nafikiri kwamba kuna haja ya kuiangalia sheria upya kwamba kwa namna gani ambayo inaweza tukaitekeleza ili siathiri sana watumiaji wengi wa maji. Kwa sababu hitaji la maji limekuwa ni la msingi na ni la muhimu sana kwa watu wetu baada ya hali ambayo iliyopo kuhamisha kupata maji kupitia mfumo wa mabomba. Kwa hiyo mimi nadhani sheria tuiangalie vizuri na kanuni zake. Tozo sio issue sana. Nitakulipa 100,000, nitakulipa 200,000. Lakini je, hii 200,000 mimi nakulipa inaathiri namna gani watu wengine ambao nilikuwa nawahudumia maji? Maana sasa tutaenda kuna ubinafsi wa maji. So maana utanipima mimi kiwango cha maji ambacho natumia nilipe. Kwa hiyo ili nitumie kidogo mimi nitabana hata kuwahudumia jirani zangu maji, ili mimi niweze kidogo kulipa tozo nafuu. Maana utanipima kwa kutokana na maji natumia. Kwa hiyo mimi nadhani dokta na hii mnapaswa kuliangalia. Lakini pia mna mkakati gani sasa wa kuweka mbadala? Kwamba maeneo ambayo yanaanza kuwa na makazi mapya mtanue wigo wa upatikanaji wa maji ya bomba. Hiyo ni njia nyingine itasaidia kulinda hata hiyo depression ya maji ya ardhini, kwa sababu tutakuwa na labda tuna circulate kutoka kwenye vyanzo vingine. Kwa hiyo hii tunaweza kuilinda. Lakini tukisema kwamba tuendelee kuwa na mipango hii nare nare ya upatikanaji wa maji hii tulionayo sasa hivi, hata hizo hatua unazosema tutazichukua bado zitakuwa zina shaka sana, kwa sababu tutajikuta vile vile kwamba kinachoingia ardhini ni kidogo, kinachototoka ni kikubwa.
Dokta, nilikuacha unatafakari kwanza kabla Mruta hajatuongezea baadhi ya mambo ambayo pia tutahitaji ufafanuzi. Mtawatambuaje hawa wenye hivi visima? Kama mimi nina kisima changu na pia matumizi labda kwa mwaka ni ya kiwango kipi?
Tumeshawatangazia kwamba wote wenye visima ambavyo havijasajiliwa wafike kwenye bodi za maji, ofisi za bodi za maji za mabonde kusudi wasajili visima vyao, pamoja na kutoa taarifa za visima vyao.
Sasa taarifa maana yake ni pamoja na pampu unayotumia wewe ina uwezo kiasi gani, inaweza kunyonya maji kiasi gani, au miundombinu uliyojenga pale ni aina gani. Kama una tenki la labda lita 5,000, sawa. Wananchi wakitoa ushirikiano, na tunaomba watoe ushirikiano, anaweza akatuambia kwamba mimi tenki hili huwa nalijaza. Maana mwingine anaweza akawa amefungiwa pampu hakujua hata ile pampu ina uwezo gani. Alimpa tu fundi akanunua, akaja akaweka, akachimbia kule. Kwa hiyo tunaweza tukaitoa tukajua, lakini tenki kama lina uwezo wa labda lita 5,000, anatumia masaa mangapi kulijaza? Nusu saa au dakika ngapi? Hiyo pia inaweza ikaeleza uwezo wa pampu kama atatupa taarifa sahihi. Na yeye yale maji anatumia kwa wiki labda siku ngapi kwa matumizi yake ya kawaida. Kama akijaza tenki la 5,000 labda anatumia siku 2 au siku 3. Kwa hizo ni taarifa ambazo zitatuwezesha kujua kwamba kisima kilichoko nyumba fulani wanachukua maji kiasi fulani kutoka chini ya ardhi.
Na hamuoni labda kwamba kwa kusema tu watu wajitokeze, kuna wengine wakaingia uoga na kusema naweza nikaenda pale nikakuta kuna fine, kwa sababu siku imekuwa ni mambo ya kawaida, utaambiwa ulikuwa unafanya taratibu zako kinyume cha sheria.
Kila bodi ya maji ya bonde imetoa utaratibu. Nafikiri hapa Dar es Salaam walivyotangaza walisema watu wajitokeze, hakutakuwa na faini. Mtu ajitokeze atoe taarifa ya kisima chake, kiasi cha maji anachotumia, kwa maana yake akisajili. Baada ya kusajili sasa atapewa utaratibu wa kulipia ada ya matumizi ya maji ambayo inalipwa mara moja kwa mwaka.
Mruta alionyesha wasiwasi wake kwamba hizi tozo zinaweza zikaleta athari kwa watumiaji wengine. Labda mimi ndo mwenye kisima nilikuwa nasaidia ili eneo, sasa naona haya mambo ambayo yamekuja naweza yakawa yananibana, kama nikitumia maji mengi manake itakuwa ni heka heka. Ule ubinafsi ambao yeye ameusema, ubinafsi wa maji, kama sasa haya ya kwangu basi ngoja nitumie kidogo nilipe kidogo. Amuoni hiyo nayo sasa itasababisha ile upatikanaji wa huduma ya msingi ya maji ambayo serikali ibidi itoe kwa raia wake ikaingia dosari.
Kwanza labda niseme kwamba kwa hapa Dar es Salaam aliongelea swala la kwamba huduma ya maji ni mbovu, lakini kwa Dar es Salaam sasa hivi mtambo wa Ruvu juu umepanuliwa na mtambo wa Ruvu chini umepanuliwa. Kwa hiyo maji ni mengi, na kabla ya kufika mwaka 2020 serikali inataka kuhakikisha kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa mijini wanapata maji kwa huduma zinazotolewa na mamlaka za maji mijini. Lengo ni kufikisha asilimia 95 kwa maji mijini ambayo ni pamoja na Dar es Salaam. Kwa ile changamoto ya watu kuchimba visima kwa sababu hakuna maji ya bomba au ya DAWASA, tunategemea itapungua kwa kiasi kikubwa. Na hii biashara ya watu kuuziana maji, mtu anachimba kisima anaanza kuuzia jirani zake, pia tunategemea itapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hatutegemei kwamba kuwe na athari kwa sababu ya hii tozo. Ni hela kidogo kwa matumizi mengi ya majumbani, hata yule anayeuza ni shilingi 100,000 kwa mwaka. Sasa ukiangalia 100,000 kwa mwaka, hata ukiangalia kwa ndoo zinazochotwa hapo, tuseme wanachota labda ndoo 100 kwa siku, utakuta kwamba ni hela kidogo sana.
Lakini mipango ipi sasa ambayo mnayo kama wizara na serikali katika kuhakikisha kwamba haya maji ambayo yapo chini ya ardhi yanaendelea kuwepo katika kiwango sawia na tusiye tukaingia katika hiyo shida ambayo hata nyewe mmeanza kuiwekea hofu na hatimaye kuibuka kwa hiyo sheria mwaka 2009?
Kwanza, sambamba na hiyo sheria ya mwaka 2009 pia ilizitaka bodi za maji za mabonde zitayarishe kitu tunaita mipango shirikishi ya usimamizi na uendelezaji rasilimali za maji. Kwa Kiingereza tunaita Integrated Water Resources Management and Development Plans. Sasa mipango hii, kitu cha kwanza inachoainisha ni wingi wa rasilimali ya maji katika bonde husika au bonde dogo, kwamba kuna maji kiasi gani katika bonde fulani. Kama nilivyosema hapo awali, Tanzania tuna mabonde 9. Wami Ruvu Ni bonde ambalo linafika mpaka jiji la Dar es Salaam. Sasa kwanza ni maji kiasi gani yaliyopo, lakini pia matumizi ya maji ya sasa hivi, ya muda mfupi mwaka 2025 kulingana na ile mipango ilivyotengenezwa, na ya muda mrefu mwaka 2035. Na pale ambapo matumizi yanazidi kiasi cha maji kilichopo, maana yake ni kwamba sasa kuwe na mpango wa kuhakikisha kwamba kuna maji yaliyopo au mipango mkakati wa kuhakikisha kwamba maji yanakizi mahitaji. Sasa mipango hii imetayarishwa katika mabonde 6, na bonde la Wami Ruvu ambao ni pamoja na Dar es Salaam ndio wanakamilisha mpango huu, lakini taarifa za awali tulishazipata, mpango wa maji shirikishi na uendelezaji rasilimali za maji. Sasa hii ndio mipango ambayo inataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi endelevu wa rasilimali za maji, kwa maana kwamba unaangalia kwanza una maji kiasi gani na matumizi ni kiasi gani. Sasa unawezaje kuhakikisha kwamba mahitaji ya maji yaliyopo unaweza kuyatimiza? Lakini pia kama inabidi tufike mahali tuseme tuongeze upatikanaji wa maji. Tunaongeza upatikanaji wa maji kwa njia nyingi. Unaweza ukajenga bwawa linaongeza upatikanaji wa maji kwa sababu linatunza maji wakati wa mvua, wakati wa mafuriko. Lakini pia kwa maji chini ya ardhi unaweza ukaongeza ile recharge, kwa sababu kule chini ya ardhi pia kuna miamba ambayo inatunza maji. Sasa ile kama maji yamepungua, unaweza ukaingiza maji yakatunzwa kule na watu wanavyo yapampu wakaweza kuyapata kirahisi. Kwa hiyo ni mipango ya kuongeza upatikanaji wa maji.
Wa kiwango cha maji. Wakati wetu umetukimbia mno. Mruta, kwa sekunde 30, mipango hii ni sawia?
Mipango hiyo ni sawia, lakini kuna changamoto kubwa naiona hapo. Kama maelekezo ya kuwa na mpango yametoka muda fulani, lakini sasa hivi ndio inaonekana tu katika mabonde 9 ni mabonde 6 tu ndio yana mpango. Hapo kuna 7, hapo kuna changamoto kubwa ya usimamizi wa serikali kwa haya, kuna masuala hayo.
7.
Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuongeza spidi ya kuwa na hiyo mipango, kwa sababu kwa muda huu tulionao matumizi ya maji yanaendelea kufanyika. Kwa mpango unavyochelewa tunashindwa kuendana na hicho ambacho ulikuwa unakielezea daktari. Kwa hiyo nadhani kuna usimamizi ambao kidogo si sahihi sana. Kuna uandaaji wa mipango na kuna hayo mabonde husika.
Naam, ni maneno ambayo ya Julius Mruta. Huyu ni mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya uchumi na masuala ya kijamii, tukifikia tamati ya mizani ya wiki hii leo, akimalizia namna hiyo kwa ushauri wake kwa serikali ambao pia umepokelewa na Dr. George Lugomela ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa rasilimali za maji katika Wizara ya Maji. Niwashukuru sana kwa kujumuika nami hii leo.
Asante sana. Asante sana.
Naam. Naitwa Nurdin Selemani. Hii leo tulikuwa tukiangazia hatua ya kutangazwa kwa tozo za wale ambao wanamiliki visima. Imetolewa muda kwa wale wote ambao hawajasajili visima vyao kujitokeza ili hatimaye serikali iweze kujua nani anamiliki nini na matumizi yake ni yepi, ili pia uweze kulipia tozo. Lakini kubwa ambalo wao wanasisitiza ni kuweza kutunza ama kulinda hiyo rasilimali ya maji iendelee kunufaisha vizazi vijavyo. Naitwa Nurdin Selemani kwa niaba ya mwenzangu Jamal Hashim, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa, na kwaheri kwa leo.